Waebrania 10 mstari wa 38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Nataka nizungumzie hapo kaneno, nazungumza kidogo kuhusu imani. Waebrania 10 mstari wa 38, neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo unapoamua kumwendea Mungu, ukaamua kumcha Mungu, wewe unaitwa mwenye haki. Unaitwa mwenye nini? Mwenye haki. Lakini wewe nasema na huyo mwenye haki anashauriwe aishi kwa imani. Kwa nini Biblia inasisitiza imani? Imani kwa mujibu wa Ibrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Halo. Kwa hiyo yeyote yule ambaye huwa anamwendea Mungu lazima maisha yake ajenge kwenye eneo la nini? La imani. Niliwahi kusema kwamba adui wa imani sio mchawi. Adui mkubwa wa imani huwa ni mashaka. Ibrania 10:38 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hataishi kwa sababu ana fedha mfukoni, hataishi kwa sababu ana watu wa kumsaidia, ila ataishi kwa imani moyoni mwake, akiamini kwamba hili jambo litakuwa hivi, hili litakuwa hivi, hata kama hakuna uwezekano wa hilo jambo kuonekana kwa macho yake, lakini moyo wake na imani yake inamtumainisha kwamba hili jambo litafanikiwa kwa kiwango hiki. Hiyo ndiyo imani ambayo Mungu anahitaji kwako. Mungu anachukizwa sana na mashaka, anachukizwa sana na moyo wa kusitasita. Tunaona watu wengi wanakuja kwa Mungu ila wanajaribu jaribu, ngoja nione na hapa, ngoja nione na hapa. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa Mungu. Mungu hapendi watu wa kumjaribu. Halo? Na Mungu hajaribiwi. Andiko ni moja ambayo inasema kwamba Mungu anaotuagiza tumjaribu. Anasema aliwaambia watu wamjaribu kwa njia zake na nini na nini na nini, lakini sio kwa njia ya kwamba ngoja nijaribishe na hapa niangalie kuna nini. Huko ni kujichelewesha na kujikwamisha mbele za Mungu. Mungu anafurahishwa tunapokuwa tuna imani moyoni mwetu, tukamwamini pasipo mashaka yote yale. Kwa hiyo anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ambayo tumeigundua kwa Waebrania 11:1 kwamba ni uhakika wa mambo. Unaamini mambo ambayo hauyaoni kwa macho, unaanza kujenga imani. Naamini kabla mwaka huu haujaisha nitakuwa nimefanikisha jambo fulani. Unawekeza imani, unawekeza imani na juhudi zako. Unashangaa kabla mwaka haujaisha unakuwa umefanikiwa kwenye eneo lako. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo imani kitu muhimu, lakini pia amerahisisha pale katika Waebrania 10 mstari wa 6. Unajua pale anazungumza sana vitu vya imani, anasema kila mwendeaye Mungu, kila mwendeaye Mungu kwanza aamini kwamba huyo Mungu yupo na huwapatia thawabu wote wamwombao. Unaipata hiyo? Kila unapomwendea Mungu, cha kwanza uamini Mungu. Hiyo ndo cha kwanza, hicho ndo cha kwanza, uamini kwanza Mungu yupo, na huyu Mungu unayemwendea huwa anawapatia thawabu. Thawabu maanake tuzo au ujira au zawadi. Huwa anawapatia tuzo au ujira au zawadi au mshahara wote Wanaomwendea. Kwa hiyo kwanza naamini yupo, alafu naamini huwa anawapatia wale wanaomwendea. Kwa hiyo kwa kuwa na mimi ni mojawapo ya mtu anayemwendea, ninaamini nitapata haki yangu. Amina, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Biblia hiyo hiyo inaendelea kusisitiza au kuhimiza kwenye eneo la imani ikisema imani, anasema hivi, ile Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 7 inasema hivi, mtu wa kwenu amepungukiwa na imani, na aombe. Na afanyeje? Na aombe. Mstari wa 6 inasema ila na aombe kwa imani, ila na aombe kwa imani pasipo mashaka ya aina yoyote ile. Maana mwenye mashaka, maana mwenye nini? Maana mwenye nini? Maana mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari likichukuliwa upepo na kurushwa huku na kule. Kwa hiyo kumbe tukishakuwa na mashaka tutarushwa na upepo wa kila aina ya elimu, tutarushwa na upepo, amina, upepo wa kila aina ya elimu wa kuturusha huku na kule, kwa maana mashaka yametutawala kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo ndiyo maana Ibrania 10:38 akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye tena tena. Halo, kitu ambacho Mungu anakipenda sana kwetu ni kuamini, ni kuamini. Mfano mdogo, hata tunaposema huyu jamaa ameokoka, kwani ameokoka anampaka kitu? Maanake ameamini. Sasa mimi nasema hivi, kwa mtu akimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake, akaamini moyoni mwake, amefanyaje? Anaitwa aliyefanyaje huyo? Yaani ukimkiri moyoni mwako alafu ukaamini moyoni, wewe unaanza kuitwa aliyefanyaje? Unaitwa aliyefanyaje? Siku moja niliwachekesha hapa. Nikasema kuna mtu anasali, anasema mimi sijaokoka. Wakati mdomo unamsema Yesu na moyoni mwako umemwamini, wewe unaitwa nani sasa? Watu wanatofautisha kati ya kuokoka na kubadili dini. Ni vitu viwili tofauti. Nani ameishika hiyo? Kuna tofauti kati ya kuokoka na kubadili, ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akaokoka na hajabadili dini. Amen. Sasa kinachotuchanganya ni nini? Watu wanajua kuokoka ni kutoka hapo kaenda. Yeyote anayemkiri Kristo kwenye kinywa na kaamini moyoni anaitwa aliyefanyaje? Nani ananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa iko wapi? Kwamba kwenye eneo la imani, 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 kuamini, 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 ndiyo Mungu ambalo analihitaji sana kwako kuliko kinginecho. Kumwamini pasipo mashaka yoyote. Mungu huwa tunamtia mashaka sana. Mtu anaweza akaanzisha imani kwa Mungu, ila mambo yakijaribu kuwa magumu, imani yake inayeyuka. Na hapa Mungu enda hayupo. Kama angekuwepo isingekuwa hivi. Kama angekuwepo ile isingekuwa hivi. Jana nilimchekesha mtu, alikuwa ananisimulia mtu mmoja, nikamwambia huyo mtu kumsaidia ni ngumu. Amina. Nikasema kwa sababu yeye kwenye akili yake alishajiweka kwenye watu ambao ni maskini. Kwenye akili alishajipandia ni nani? Yeye ana maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, lakini kwenye akili yeye alishajiona yeye ni maskini, yeye ni mwenye shida, shida alizonazo ni za kwake peke yake. Sasa mtu wa namna hii hata umuombee hujamsaidia, labda umsaidie kwanza, umpe elimu ya ufahamu. Nani ananipata vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna mtu lazima umpe elimu ya nini? Ya akili, ya fikra, afunguke fikra. Hapo akishafunga fikra akawekeza na imani, mambo yake yataenda vizuri sana. Mara nyingi vitu vinavyotukwamisha ni kutujiona kwamba hatuwezi, wakati unaweza sana. Halo. Kwa nini unajiona huwezi? Huenda watu unaotembea nao wanaweza sana kuliko wewe. Kwa kila mtu utajiona ufanyeje?
Kumbe wewe bado kuna watu unawaweza sana. Kuna watu unawaweza sana. Tofauti ni ipi? Ni kwamba njia unayotembea nayo imekuzidi. Ndio maana kila mtu anajiona uwe. Halo. Ukishajua hilo kwamba kuna watu unawaweza, kuna watu unawazidi, kuna watu unafanyeje? Amen. Alafu kaimarika kwenye moyo wako, kuna uwezekano mkubwa wa kufika mbali sana. Siku zote usijiona uwezi, jione unaweza. Kujiona uwezi ndo mashaka yenyewe, ndo mashaka, ndo moyo wa kusitasita kwamba hapa naweza, lakini unaweza. Nani anipata vizuri? Kwa hiyo pointi zangu za Jumapili ya leo ninahimiza imani ya kumwamini Mungu pasipo mashaka, na sio Mungu tu, hata kwenye mambo yako amini pasipo mashaka. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini ndivyo ndivyo. Ukijiona hujapendeza, hujapendeza kweli, lakini ukijiona umependeza, umependeza vile vile unavyojiona ndivyo ulivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo utakavyokaa unajiona, ukijiona kama mimi nishafeli, umefeli kabisa, ni kweli kabisa umefanyaje? Lakini ukijiona kwamba bado nayo nafasi, mimi sijafeli bado, mimi nayo miguu yangu natembea, mimi sio mlemavu, sio nini, au umefanikiwa pakubwa. Na ukitaka kufanikiwa sana kwenye maisha, usiangalie umri. Ukiangalia umri utakuwa kikwazo. Kwa sababu ukiangalia umri ya hii miaka ndio nayo umekwama. Jione bado una nafasi. Amina, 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 amina. Jione bado na nini? Na nafasi bado unayo kweli. Halo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Au hajanielewa kabisa? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vitakavyokufanya uwe na imani mbele za Mungu ni imani. Imani tunaweza kuitafsiri kama ujasiri. Amina. Ujasiri ambao huogopi kitu chochote. Hebu angalie mnyama kama simba. Anashika wanyama wakubwa. Kwa nini? Wewe swali. Hivi unafikiri simba ana nguvu anamzidi nyati? Hasitoe wapi? Ila kwa nini simba anamweza nyati na anamtafuna? Kwa sababu kwenye akili ya simba ilishamweka nyati mwakuliwa tu. Sio alipata vizuri? Ilishamweka nyati mwa kufanyaje? Na nyati alishajiweka kwenye akili yake kwamba simba anaweza akanitafuna muda huo. Unaona tofauti hiyo? Ina maana simba anapata uwezo wa kuwashambulia wanyama wengi kwa sababu kwenye akili yake alishawekeza huyu namuweza. Nyati wana nguvu sana. Waangalie twiga ni warefu. Anaweza akamrusha simba na teka akamrusha mpaka kule juu, lakini bado simba anaendelea na zoezi lake. Mwisho wa siku anaangushwa huyu jamaa. Kwa nini? Kwenye akili imewekeza kwamba huyu unafanyaje? Umepata kitu? Umepata kitu? Akili yako umewekezea nini? Akili yako umewekezea kwenye swala la kuweza au kuwezwa? Halo? Na kadri utakavyoiwekeza akili yako kwamba naweza, utaweza kweli. Utaweza kweli. Nani ananipata vizuri? Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo niliwaza kama mtoto mdogo, nikafikiri kama mtoto mdogo, nikafanya mambo kama mtoto, lakini nilipokuwa nimebatilisha mambo yote ya utoto. Kwa nini anamchukulia mtoto mdogo? Hebu chukulia mtoto mdogo. Mtoto mdogo kwanza huwa apigwe na fimbo, huwa anapigwa na jicho. Yaani mtoto mdogo yeye anaendeshwaga na hisia. Amina. Ukimwangalia hivi anaona hisia ni za kupigwa. Na kulia analia. Si kweli? Na kulia anafanyaje? Yaani kumpiga jicho hii au akaona sura nyingine kwenye mazingira yao, ikimpiga jicho, hofu inamshambulia, mashaka anafanyaje? Wewe unaweza ukapigwa na macho ya mtu. Amina. Kama bado unapigwa na macho ya mtu, unahitaji deliverance. Halo?
Kwa mtu ameniangalia hapo, umeshatetemeka, umeshalia, umeshafanyaje? Na kwa nini mtoto anapigwa na macho? Kwa sababu yeye kwenye akili yake huwa hajui kama anaweza mwenyewe. Yeye kwenye akili yake anaona kwamba anahitaji kusaidiwa. Sasa unapokuwa ukaanza kugundua kwamba sihitaji kusaidiwa, nahitaji kujisaidia mwenyewe. Nani ananipata vizuri? Nahitaji kujisaidia mwenyewe. Ukishaanza kuwekeza imani ya namna hiyo, utafika mbali. Jana nilikuwa na kikao kidogo hapa, nikawa naongea na watu, nikawaambia hivi, niwaambia neno hili, naomba nilisema hata wewe unaweza kuwa faida. Nikasema mwanzoni, wakati nafanya hizi huduma, nilihangaika sana kutafuta wafadhili. Amina. Nilihangaika sana kutafuta wafadhili. Wafadhili nikawapata, wakaniwezesha, lakini mwisho wa siku nilijikuta bado nabaki sina chochote. Nikagundua nimepoteza muda. Amina. Nikashtuka, nikaja kugundua sasa, na maana nimewapata, majengo nimekuwa nayo, makanisa nimekuwa nayo, lakini mwisho wa siku nikajikuta sina kitu, sina nyumba tena, sina makanisa tena, nikajikuta nabaki kama hivi nilivyo. Nikaanza kuanza na Halo, ndio nikagundua nilipoteza nini. Na nilipojitambua kwamba sihitaji tena wafadhili, mpaka leo mimi sihitaji tena mfadhili. Kwa nini? Kama labda uje useme nimekuja kutoa sadaka. Ukisema kama na wafadhili kanisa kwamba nataka niwe mfadhili wa kanisa, Allah. Potelea mbali. Tunaweza kufanya wenyewe. Halo? Tunaweza kufanya wenyewe. Tunaweza kufanya wenyewe. Na toka nilipojitambua maisha yangu yalibadilika, mpaka hivi leo yamebadilika. Jifunze kuamini unaweza kufanya mambo mwenyewe. Amini ndani ya moyo wako kwamba ninaweza kufanya mambo mwenyewe pasipo kutegemea mtu mwingine anisaidie. Nimepata mfano mzuri kwa simba, haogopi chochote. Halo? Yeye kwenye akili yake amewekeza kila mnyama aliyeko porini wa kufanyaje? Ni wa kuliwa tu. Si kwamba ana nguvu sana, nguvu ametoa wapi? Hana nguvu sana. Kama angekuwa na nguvu sana asingekuwa na rushwa na twiga na mateka na mrusha mpaka kule juu kabisa. Hiyo ni ishara kwamba huyu jamaa nguvu zake ni za kawaida, ila akili yake ndio sio ya nini? Akili yake ndio sio ya kawaida. Akili yake amewekeza kwenye eneo la ujasiri. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa thamani. Amina, amina, amina. Wewe ni wa thamani sana ukijitambua. Hakuna mtu atatesa maisha yako. Wewe ni wa thamani sana ukijenga imani yako moyoni mwako na kujitambua bila kuogopa jambo lolote. Hakuna mtu atayatesa maisha yako. Hakuna mtu atayasumbua maisha yako. Utafanyika baraka na baraka na baraka na baraka. Halo? Amini moyoni mwako. Cha kwanza mshukuru Mungu, umepata neema ya kumjua Mungu. Hicho ndio cha kwanza. Alafu sasa kwa kuwa nimeshapata neema ya kumjua Mungu, ninaamini kwenye eneo la upande wa nguvu za giza alitanitesa tena. Sasa hapa kinachohitajika nini? Ni akili yangu niwekeze na niamini jambo langu ili niweze kufika napotakiwa kufika. Amina. Naeleweka vizuri? Ondoa hofu ya nguvu za giza, umeshamwamini Mungu. Sasa kinachobakia nini? Inaendaje? Nifanyeje? Niamini pasipo kuogopa. Hakika utafika na jambo lako litafanikiwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo naomba nikutoe mashaka, amina, kwamba tujifunze kumwamini Mungu pasipo mashaka. Na si Mungu tu, hata kwenye mambo yetu wenyewe tuamini pasipo mashaka, tuwe majasiri. Yeyote unayemwona amefanikiwa kifedha, kimchezo, chochote anachokifanya aliondoa mashaka, akawekeza imani, akajiamini. Leo amepiga hatua, amekwenda mbele.
Mimi ningewekeza mashaka hata wewe usingelikuwepo hapa, kwa sababu nitaanza Muleba, nani atakuja kusali, nani nani, hata ili hema lote lisingelikuwepo, hata ili hema lote lisingekuwa linajaa watu. Tumefanikiwa kwa sababu tumeondoa nini? Mashaka. Na bado sasa hivi tunaendelea kuwekeza akili, kwa sababu malengo ni mpaka lipanuliwe. Amen. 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 Tunafanya pasipo mashaka. Na Mungu anapendezwa na mtu ambaye haogopi. Anapendezwa na mtu ambaye hana mashaka. Mtu yote ukishaondoa mashaka, amina, watatokea na watu watakaosimama upande wako. Duniani watu tunaogopa kitu hiki. Mfano mdogo, duniani wewe unaogopa kuja kumwamini mtu alafu baadaye akashindwa kutekeleza kile ambacho amekiamini yeye. Hata hizi siasa, muda mwingine mtu anawaza, hivi nikienda chama hiki, chama hiki kina msingi. Hivi ni vitu ambavyo mtu yote mwenye akili anaviwaza. Kwamba sio baadaye nikawa nimeanza kukipigia kelele, nimenyanyua na bendera alafu baadaye ikaishia njia, taonekana mimi kenge. Sio unanipata vizuri? Hata kwenye swala la imani, kuna mtu anasema lakini napenda kwa nabii, lakini nabii kweli amemaanisha. Sasa kama baadaye sasa nimenyanyua bendera nimeshangilia, halafu baadaye akasema nilikuwa napita niko Dar es Salaam. Nani anipata vizuri? Nani anipata vizuri? Lakini kadri unavyoendelea kusimama na kuonyesha imani na msimamo na nini, halo, utaendelea kuvuna watu wengi watakaosimama kwenye upande wako. Kuna biashara nyingi, nilisema jambo Jumanne au Alhamisi, nikasema usivuruge masoko ya watu kama huna mpango wa kufanya biashara. Kuna watu hawana mpango wa kufanya biashara, ila kwa sababu fulani anauza nyanya na yeye anaenda kuuza nini? Mwisho wa siku ndani ya miezi miwili ameacha kuuza nini? Wewe umekwenda kule ukavuruga vuruga masoko ya watu waliokuwa wanauza nyanya, zinapeleka watoto shuleni, wanaendesha maisha yao. Wewe kwa sababu ulikuwa na malengo na mipango, umefika pale ukavuruga vuruga maisha ya watu, kwa sababu kile unachokifanya una uhakika nacho, una msimamo nacho. Nani anaelewa vizuri mtu wa Mungu? Usivuruge mambo ya watu kama una msimamo na kile kitu ambacho unakwenda kukifanya. Tunao watu wengi wa namna hiyo, kwa sababu unaona fulani pale anauza nguo na anakuuza nini? Una maono na nguo. Kama una maono navyo, waachie wenye maono navyo wafanyeje? Wafanye. Na mtu ambaye anataka maono anafika na vuruga na bei. Na sasa mimi napiga za bei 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 rahisi, utafunga duka wewe. Utafunga nini? Utafunga duka. Eti unajua mimi siuzi kama hawa, unajiburandi burandi. Hiyo sio lugha ya biashara. Hiyo itakuondoa kwenye reli asubuhi. Sio unanipata vizuri? Wewe fika pale tunavunja vunja bei. Sisi hatuji dukani kwako kwa sababu unavunja vunja bei, kwa sababu duka lako lina muda mrefu au biashara yako ni ya muda mrefu na tuna uhakika wa kupata tunachofanya. Kuna watu wahangaishwaji na bei. Mmoja wapo ni mimi. Amina. Mimi ninachokitaka ni uhakika, ninachokihitaji nitafanyaje? Nitakikuta. Juzi nilipeleka mtu mmoja kwenye kihoteli kimoja hapa mjini. Akasema kihoteli kina bei, ila kina uhakika nikihitaji kuku nitampata, nikihitaji maandazi nitayapata, nikihitaji sambusa nitafanyaje? Kuna zingine hazina bei ila hazina uhakika wa kupata ninachovihitaji. Nani amenielewa vizuri? Nani amenielewa vizuri? Kwa hiyo kama huna maono na jambo, usivuruge vuruge kazi za watu. Unazivuruga vurugaje? Ni kufika pale unasema tunavunja vunja bei, mwisho wa siku vya kwako vinaisha, unaanza kusema sasa ngoja nipandishe bei kidogo nifanane na hao. Wateja wamekuacha. Washakuona kanjanja. Alianza vizuri, sasa hivi ameharibu. Kwa nini? Ulianza ndio unapunguza punguzia. Bora ungeanza vibaya hivyo hivyo, wakakuelewa hivyo hivyo kwa ubaya wako, ukasimamia kauli zako, ukafika mbele. Kuna mtu amenielewa hapo, hujanielewa vizuri. Nilikazania sana hiyo Alhamisi. Fanya kitu ambacho una maono nacho, alafu kiamini moyoni mwako na Mungu atakufikisha mahali. Naeleweka vizuri? Naomba niseme maneno mengi leo, ila nikuhimize kwamba kuwekeza imani yako kwa Mungu pasipo mashaka, alafu kuwekeza imani yako kwenye jambo lako lote ile utakaloamua kulifanya.
Bila kujali watasema nini, wataongea nini, watatokea wangapi ukatishe tamaa.